Ndugu zanguni katika imani, vijana tunayo nafasi kubwa ya kuupeleka mbele Uislamu. Na ukitaka kujua kwamba ujana ni kitu muhimu na ni neema kubwa, fuatana na hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, la tazulu qadama abdin hatta yusala an arba'in. Ndugu zanguni katika imani, hautoondoka mguu wa mtu yoyote siku ya Kiyama isipokuwa wale waliovuliwa katika hadithi nyingine na akaelekea peponi ima motoni, hata yusala an arba'in, mpaka aulizwe juu ya mambo manne ambayo ni neema. Kwa hadithi hii tunayoisoma, Mtume anasema an shababihi fima ablahu, atauliziwa mtu juu ya ujana wake, fima ablahu, kwa jambo gani kauchakaza, kwa sababu kauchakaza ujana wake mpaka ukatoweka akawa mzee, kwa sababu ya kumtii Mungu au ya kumwasi Mungu. Tafuta jibu mapema ndugu yangu Muislamu, pale ambapo utasimamishwa mbele ya Mola wako na baina yako na baina yake hapana mtu wa kutafsiri, na ukawa unaulizwa. Kadiria hiyo siku ndiyo leo, unauliziwa juu ya ujana wako umeuchakaza kwa jambo gani? Ulikuwa ukifanya nini? Ukicheza mipira, ukicheza ngoma, ukiiba, ukizini? Au ulikuwa ukifanya ibada, yani unamwabudu Mungu? Tafuta jibu hivi sasa, na kadiria kama suali liko leo, utafanikiwa, utafeli. Lakini vile vile wa an umrihi fima afnahu, na atauliziwa mtu juu ya umri wake kaumalizia kwa jambo gani? Muda wote ulioishi duniani ulifanya nini? Ulishughulikia dini? Ulishughulikia kitu gani wewe? Ndugu zanguni katika imani, tushughulikie dini. Uislamu umesharejea nyuma sana. Vijana wetu wanadhani labda Uislamu ni kuimba nyimbo na kubadilisha kibao hiki kisha kibao kile, labda ndiyo dini. Na imefikiria wakati sasa mziki wa staili hii wa kumwasi Mungu kupitia mgongo wa dini umekuwa ndiyo kasida bora. Inaitwa kasida, lakini imekuwa ni muziki kiasi ambacho vyuo vyetu vinazalisha wana music kwa vikundi wanaume na vikundi wanawake, yani vikundi vya wanaume na vikundi vya wanawake. Ukiangalia karibuni madrasa zote zimeshazalisha wana music, hawana tofauti kimchezo. Ubaya wao umekuwa ni mkubwa kuliko wana music, kwa sababu wanawahadaa watu kwa kuimba nyimbo kwa kudanganya kwamba labda haya ni mafuzo ya kidini. Labda yawezekana ninaona mimi tu, nyinyi hamjaona, lakini niwaulizeni, tunaona hatujaona? Na kila mwimbaji mzuri alikuwa ni mwanafunzi mzuri darasani, lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, takriban vyuo vyote kusini, kaskazi, mashariki, magharibi tayari vimeunda vikundi vya music vya kumwasi Mungu tu, na pengine kama ni mwanamme yuko uchi, na pengine unamkutia yule mwimbaji mkubwa wa nyimbo ndiye aliyekamata maiki anamsifu Mtume. Ndugu zanguni katika imani, huku ni kupotea.